Harakati za kuhakikisha kwamba tunapinga aina zozote za dhulma katika jamii. Hii ni mara yetu ya pili kuja hapa. Tunashukuru sana wakazi wa Kawangware kwa kutukaribisha. Ndio maana moja kwa moja hivi sasa na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu ambaye ni Gloria, yuko upande wa wananchi kule. Itakuwa vema Gloria, tusikie wananchi hisia zao baada ya kuweza kusikia mjadala namna ambavyo umekwenda. Gloria.
Naam, asante sana Manzu. Kwa kweli leo ni siku ya wakazi wa Kawangware kuweza kujieleza, kuuliza maswali yao, manake tuko na panel ambayo inajumuisha watu kutoka mashirika tofauti ambayo yanaangazia maswala ya unyanyasaji wa kijinsia. Niruhusu tupokee swali kutoka mwanadada huyu. Naomba usonge hapa karibu tafadhali. Utanieleza jina lako, unatoka wapi na swali lako ni lipi? Nitakushikia.
Asante. Kwa majina naitwa Faith Adoyo nafanya kazi na Plan International. Mimi ni msichana kutoka Mathare Slums. Na niko na swali mbili. Ya kwanza ni what's the role of media kwa hii conversation? Two, to CSOs that are present, I think the way of documenting these cases zina sound off kidogo juu most of the time tunaambiwa wanawake wangapi wameuliwa, but it's never accountable on data wanaume wangapi wameua hawa wanawake. So anybody can answer that. Yeah.
Asante sana Manzu, maswali yake ndio hayo. Sijui wengine walikuwa wameinua mikono, kuna baadhi ambao walikuwa na maswali. Nitakuwa nikitembea na hiki kipaza sauti kuweza kuchukua maswali yenu. Kuna mwanadada hapa, naomba uinuke tafadhali, unieleze jina lako, unatoka eneo lipi na swali lako ni lipi?
Jina langu ni Nancy Madegwa, mkaaji wa Kawangware. Swali langu ni kwa afisa wa usalama. Huwa wakati shida zinakumba wanadamu, labda wameuawa, wamenajisiwa, tunaambiwa kwamba wanafanya uchunguzi, lakini uchunguzi yenyewe hatufiki final. Wanatuambia kwamba alihusika, alipatikana na hii na hii. La pili, mambo imefanyika sana kwa watoto wetu wakiwa shuleni na mauaji. Unakuta mtoto amekufa, hakuwa mgonjwa, hakuwa ni nini, either ni wanafunzi wenzao wameua, ama maybe ni teachers or subordinate staffs. Mambo hayo yanaenda chini ya maji, so hata wengine tumeogopa kupeleka watoto wetu shuleni. Jambo lingine ni kwamba wazazi hawana namna. Imefika wakati ambapo mtu anajitokeza anasema kwamba anataka asaidie huyu mzazi kwa ajili maybe ya kusomesha mtoto wake. Inafika mahali unakuta kwamba inakuwa kwamba malipo lazima ipatikane. Mtu huyu anatumia mtoto vacation holidays, mtoto anaenda huko na ni mwanafunzi, anakuwa mke kwake. Jambo hilo limekera sana wazazi wa Kawangware. Jambo lingine kwa watoto wetu vijana wamesoma, wengine wamefika form 4, wengine wameenda universities, watoto hawana kazi. Imefanya kwamba watoto wanazunguka mitaani, hawana kitu ya kuweka kwa pocket, wanalala njaa, wako na simu, wanataka bundles za kuchat, lakini hawana. Inabidi ya kwamba ukienda sokoni, ulikuwa unaenda kununua nyanya, mtoto atakunyonga, death inapatikana kusudi apate nini? Kitu ya kuweka mfukoni. Lakini mambo hayo hatuoni usalama yoyote. Ndio inakuta kwamba na wakubwa pia wamesema kwamba wataweza kupatia maybe wanawake kazi, lakini sijui kama wanapata, na kitu hiyo imekuja kwa exchange ya mili zao, na hiyo kitu si mzuri kwa ajili ya wanaume.
Asante sana, acha turuhusu wengine pia waweze kuuliza swali. Manzu, pengine swali la mwisho kutoka kwa mwanamume ili tuweze kuwapa our panelists an opportunity to respond to those questions. Kindly come over here. You'll introduce yourself, just tell me where you come from and ask your question. Come here, please. I'll hold this for you.
Habari zenu? Ndio.
It's okay. Jitambulishe tafadhali.
Okay. Majina yangu naitwa Andrew. Mimi ningetaka kuongelea mambo ya maadili. I think as much as tunataka kuconfront hizo cases za femicide na watu kuuliwa, pia lazima wamama zetu especially wa Kawangware na ndugu zetu na familia tuzingatie maadili. You see, hakuna kitu inakuja kwa njia rahisi, especially wana madada zetu wadogo. There's nothing that comes that easily. Ukisikia umepatiwa shortcut ya kupata kitu ama ya kufanya kitu ama ya kupata usaidizi, jiulize imekuja aje? Huyo sio ndugu yako, huyo sio dada yako, sio mjomba yako. So everything chenye mtu anakuambia atakufanyia, it comes with a price. So sisi kama wazazi, especially wa Kawangware, hata sisi wakati tunataka watoto wetu wasome wafanye nini, tukuwe na maadili, tueleze kabla si tufike hapa penye tumefika, it was a journey. There's no shortcut in life. So as much as we complaining of these things happening, mara sijui wa msichana ameuliwa, ameuliwa kutoka wapi? Wewe saa zingine mzazi unaweza kosa kujua kuna vitu zenye huyu mtoto amefanya zenye wewe hujui. There's deals that he has done that you don't understand. But sisi like parents tuchukue jukumu ya kulea watoto in a very good way that we understand mtoto wetu anafanya nini, ametoka shule akaenda wapi, anafuata ana chat na nani. So as much as we may want to complain kwamba watoto wetu wanapatikana kwa hizi visa, sisi kama wazazi tuchukue jukumu ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu tunawalea as much as tuko na zile little resources. Let's make sure that our kids, as much as the little we have, wako in the right track and they are doing the right thing. Thank you, very important.
Asante sana, ndio maoni yake Manzu na ushauri wake kwa wazazi wenzake.
Asante. Aha.
Kazi kwako Manzu.
Nadhani tutakuja baadaye. Naona kuna kina dada kule wameinua mikono na kuna dada mwingine, tupateni muda, tumewamark. Tutakuja kwenu. Sawa sawa. Tutakuja Gloria baadaye tutawashikilia, lakini turudi hapa tupate hisia kutoka kwa baadhi ya wageni wetu wa kulingana na kile ambacho kimezungumzwa. Kwanza nipe fursa dakika moja tu nizungumzie the role of media. Faith ameuliza the role of media. We are here to empower the society in coming out, at least air your voice. Unanielewa? Tuko hapa kuhakikisha kwamba hizi sauti za vijijini tunazifuata sisi, ndio maana tumekuja Kawangware kufanya hii kazi na kuelezea jinsi ambavyo dhuluma za jinsia zinavyokuathiri wewe na watu wengine. Hiyo ni mojawapo ya jukumu ambalo tunafanya, na zaidi ni kwamba kama wanahabari kupitia katiba pia tumeruhusiwa kutoa taarifa mahali popote. Shughuli zetu zinalindwa na sheria ya Kenya katika kifungu cha 32 ukienda mpaka 34 kinaongelea mwanahabari kutafuta taarifa na kuzitangaza. Ndio maana tuko hapa leo. Tumeelewana waheshimiwa? Asanteni. Faith, nadhani umenielewa vizuri, lakini Faith pia ameulizia swala lingine kuhusiana na CSO na pia Nancy. Kwanza nitashika kwa polisi. Collins, labda uzungumzie swala la uchunguzi. Mama pale Nancy nadhani amezungumzia kwa mara nyingi uchunguzi unafanywa lakini matokeo hayatolewi vile inavyohitajika. Kweli urongo? Sijui huwa mnafanya nini kuhakikisha kwamba mkishika kesi moja mnamalizana nayo vizuri, afisa?
Asante sana Ali. Generally, investigation has got three statuses. We have what we call pending under investigation. Sometimes you find that victim amekuja kuwasilisha ripoti lakini the accused person ama the alleged perpetrator hajui. So that case will always remain pending under investigation. Mara ya pili tuko na kesi ambayo inaitwa pending arrest of non-accused. Unapata yes, victim amepiga ripoti, accused person anajulikana, but the accused person is at flight.
So we have to use all the mechanisms to make sure, first of all, we arrest the accused person. Then third, we have cases pending before court. Pending before court simply means that we've been able to investigate, arrest the accused person, and we presented the accused person in court. Now, sometimes wakati tunafanya uchunguzi, utapata maybe due to some challenges, we are not able to get the right evidence. So when we present the case to the ODPP, ODPP will always inform us that the evidence is not sufficient. And for the role of police is simply to gather evidence. So we have nothing to do with interpreting the evidence. So when it comes to being informed that it is not sufficient, either we can go back and reinvestigate and gather more additional evidence just to make sure that we are able to sustain the prosecution. Now, beside that, depending on each case, sometimes you find like in defilement or rape, we have a case where that the accused persons are more than one or two. That information is with us, is with the prosecution, and is with the judiciary. You can get the number of accused persons for each case, but in most cases, because gender-based violence is either happening within public or private spaces, you find that if the victim is able to recall the number of perpetrators, then we will go ahead to arrest those perpetrators. So there are different types of perpetrators. We may have one individual committing an offense, or that individual may commit an offense in association with other people. Whether they did it directly or indirectly, they will still have to face the charges. Thank you.
A question here, are they collaborating with you guys very well so that they can get the evidence that you guys are looking for?
Yes, thank you. Now, one of the role of gender desk officers is, once a victim has been able to report a case, is to inform the victim the whole procedure that shall ensue, right from reporting until the time we present the case in court. Because we've realized that most of the victims just believe that bora nimewasilisha kesi yangu as uchunguzi imeisha. Doesn't know that we will require statements, we will require to visit the crime scene. But we are taking this role to gender desk officers to be able to inform them because there's a gap. Members of the public don't understand. At the same time, we want to call upon members of the public, especially in Kenya, to be patient with investigation. You can't do investigation just in a single day, especially where you find that the victim is traumatized. Sometimes victims of gender-based violence experience what we call a tunnel vision. So they are not able to recall evidence within the periphery, and we need to give them time to be able to disclose that information to us.
Yeah.
That's why we also need to give them time, but we shall always do a miscellaneous to request for more days to investigate the matter.
Asante sana. Cha msingi hapa kwa wale ambao wameathiriwa, ushahidi utoke. Na mwanzo tulianza kuzungumzia swala la kumlinda shahidi, ni jambo la msingi sana. Nitapeana fursa na Ngetich, endelea. Kuna swala moja limeulizwa hapa pia na nafikiri ni Nancy, na ni swala la sex for work. How do we deal with it? Ama nitampatia Makena baadaye alizungumzia hili swala la sex for work, manake ni mojawapo ya mambo ambayo nadhani yanawaathiri watu wengi hapa.
Asante. So nitaongea kuhusu what is the role of CSOs on documentation.
Ni swala la Faith. Faith aliulizia hilo swali.
Yes. So Faith, asante sana kwa hiyo swali kwa sababu ni swali moja ambayo Shofco tunatilia maanani. Kitu ya kwanza ambayo tunafanya kuhakikisha tuna ensure hiyo documentation is to ensure that we are following the conviction rates from the beginning to the end. How do we do that? Tukipata kesi, tunachukua huyo case, tuna document kwa ofisi yetu. Kama hajafika polisi, tunampeleka polisi, a record, ataenda hospitali, tumsaidie. Hata kama hana pesa, tutamlipia hiyo hospitali. Kama ako na hana nafasi ya kukaa kwa sababu ya insecurity, tutahakikisha ako kwa self shelter, safe shelter, either yetu ama kufanya kazi kwa karibu na partners wetu wengine including serikali. Alafu psychosocial support. We have counselors within our organization kuhakikisha we support them to cope, to accept, to be resilient. Tunafanya kazi pia kabisa kwa karibu na other partners kuhakikisha these cases get legal support. Kama case hiyo kesi the victim does not have any legal support, We work in very close collaboration with a number of big legal partners kuhakikisha we pay for this case mpaka huyo mtoto ama huyo mwanamke asaidike mpaka mwisho. And we work very closely with the court users committees, who are activists, who are other, the judges, the police are also part of it, to really catalyze kuhakikisha these cases actually are handled, because in the past, a lot of these cases zilikuwa inapotelea katikati, either hakuna enough evidence. So working very closely with the investigation officers kuhakikisha, kama ni evidence inahitajika, we work with this survivor kuhakikisha all the required documentation is put in place. And also through that, we have been very closely monitoring the conviction rates. As we are speaking now, since the beginning of this year, we have ensured all the cases that Shofco has handled, we are paying very close attention kuhakikisha kama ni perpetrator, lazima we hold this individual into account. And as we are speaking, a number of cases have gone through paka mwisho. In the past, we would see a case would even go up to 1 year ama even more, alafu zinapotelea katikati. In the last 2 to 3 months, a number of cases have even gone through, because these are criminal cases, especially sexual defilement cases, within less than a month, mtu ameshikwa. We have success stories ya 20 years, 30 years, watu wamewekwa ndani, na ule ambaye anatolewa kwa bail bila sababu, we work very closely to hakikisha huyu victim actually apate hiyo justice. As we speak, 100 and 192 cases have actually gone through from the beginning to the end because of the case management work we do since the beginning of the year.
Asante.
So we are watching very closely. It's part of the work that we want to ensure our survivors have to get justice, and the cases that we are handling have to, these survivors and the perpetrators have to be convicted. Thank you.
Asante sana Ana, nitakuja kwako baadaye tuzungumzie swala la femicide ambalo limekuwa likiendelea kukua pia, nikiweza kusikia labda upande kwenu, lakini kwa Makena kuna tatizo moja hapa, sex for work, kama ilivyotajwa na mmoja wao hapa kwamba hii ni shida kubwa ambayo iliyoko hapa na inawaathiri pakubwa, labda kupitia UN Women na mipango ambayo mlionayo, labda inawasaidia vipi kina mama kuhakikisha kwamba wanajiwezesha wenyewe kupitia biashara zao na sio kujiuza mwili namna ambavyo inavyoonekea.
Mwanzo wacha niseme kwamba UN Women mara nyingi ifanye miradi ama utekelezaji directly, huwa tunafanya na serikali au CSOs and other partners ndio wana implement. Sasa mwanzo niseme hata kama hatufanyi saa zingine miradi directly, uhamasishaji, awareness on GBV kama vile tunavyosikia hapa, kama tunaweza fanya reporting, you see, and reporting, it's only in reporting that we get the statistics. And for us at UN Women, we invest heavily in gender and statistics, because kwa hiyo report ambayo unapiga, kwa vile na hiyo ripoti kwenda through, tumeambiwa hapa na afisa, ni mpaka ile evidence ikuwe preserved vizuri kutoka kwa hiyo part, kama ni ubakaji umefanyika pale kwa incidents ya rape, vile at the health center that evidence is preserved all the way to the processing, of course not re-victimizing the victim. Hali ya kiuchumi kama nilivyosema hapo mbele, tuna programs ambazo zinahusu women economic empowerment programs, ambao if you address the economic status unaangazia kiuchumi pale nyumbani. Mama ambaye anajiweza kiuchumi ana sauti pia kiuchumi na ana sauti pia kwa hiyo situation. Kuna pia ile shift, na ningeomba wale ambao tunafanya utekelezaji wa miradi za GBV tuhame from investing heavily in response twende kwa prevention, kwa sababu last year the campaign was actually invest to prevent GBV. If we invest more at prevention level, utapata, nimeona watoto ambao wanatembea hapa, yule mtoto wangu nyumbani wa miaka 6 anajua about GBV. If you invest at that level, it's very easy to deal with. Hata akienda pale ambaye anapata usaidizi kwa ule sponsor atakuwa na sauti ya kusema iwezekani. Anajua anaweza kimbia kwa polisi, anaweza kimbia kwa mzazi, anaweza kimbia shuleni. If you do prevention programs even at school level, and you'll end up investing less in prevention, in response. So heavy Investments in prevention and programming in prevention with our partners. Yes.
Okay, thank you very much. Tunaye pia Michael Kariuki ambaye tayari amefika hapa. Tutakuja kwako baadaye tuangazie masuala ya mitigation in line with gender-based violence, lakini Ana, swala la wanawake kuuawa ni swala ambalo limekuwepo katika muda wa miezi 3. Mheshimiwa Rais William Ruto kuna wakati pia alisimama akasema kwamba tuna tatizo. Unadhani shida ni nini? Na kupitia Plan International labda mipangilio yenu inaelezea nini kuhusiana, ama hata kama ni research zenu zinaelezea nini kuhusiana na mauaji ya wanawake? Kwa nini mwanamke awe ndio mlengwa?
Matthew, nadhani ni jambo la kusikitisha kama taifa wakati tuna witness mambo ya wasichana na wamama kuuliwa, na tunasema ya kwamba femicide is killing a female just because they're female. There's definitely no other reason, whatever circumstances. Femicide ni kuua msichana, mtoto msichana ama mama kwa sababu tu ni msichana, na ni jambo ambalo tumeona imekuwa na shida sana. If we remember the start of this year, we had a march across the country in various counties where women came out, men came out to speak up against this. The reason why the president is able to stand and say we have a problem is because the citizens of this country, the stakeholders, civil society, media have highlighted this issue. And then it's being taken into consideration, budget is being put into place. But very critical, I think, to the question that Andrew was saying, for me, what is important is that we need as a country to budget and look at what matters for our country. We have a young generation, a youth bulge, which we know is very high. So as civil society, as organization, as local organization are doing their work, the responsibility of the citizen of this country belongs to the government of Kenya. So we need to have a conversation where we have youth empowerment opportunities funded at that level. But kama Plan International, kama organization, sisi tuko na miradi ambayo ina target what we call youth employability. Kama nilivyosema, tunaanza kufanya kazi na watoto wakiwa hata chini ya miaka 3, na tumekuwa tukifanya kazi Kenya for 42 years. Na wale watoto ambao tumefanya kazi saizi wamekuwa wakubwa. Wakimaliza shughuli zetu wakifika 18 years wanatuuliza mtatupeleka wapi? So what we do as an organization, we form partnership with other organizations, like in the hotel industry, in the automobile industries. We take them through process of learning a skill, and then we link them to a place where they can be employed. We have programs that you can see here where we have young girls, like a program called She Leads. We teach young people to be able to stand. If there's a youth participation bill that is in government, we give them information, we guide them, and then they can be able to tell the government, we are the young people, these are our needs. Those are some of the aspects that we go through. We also have grants where we give, if young people are organized in a group, like a member here said, we give them finances so that they can be able to do business that can be able to empower them, and we track and support them through different channels.
We can say there's a trend among the civil society organization, because there's also ROC that is empowering the youth from school coming up to...
Yes, very true, very true.
Okay, thank you very much. We have Mr. Kariuki, Bwana Michael Kariuki hivi sasa ambaye amejiunga nasi, ni mkurugenzi kutoka Gender Based Violence State Mitigation and Directorate, that is the State Department of Gender and Affirmative Action. Karibu sana Bwana Kariuki, na tumeweza kuzungumzia baadhi mbalimbali tu ya dhulma za jinsia. Kina mama wengine hapo wamezungumza mambo ambayo wameweza kupatana nayo hususan katika vijiji hivi, labda katika ile hali ya mitigation, the government, what are you doing to ensure that munamfikia yule mwanamke ambaye ana tatizo na pia munamsaidia katika kukinga maswala ya gender based violence katika jamii ambayo anayoishi?
Thank you very much for giving this opportunity to participate in this forum. My name is Michael Kariuki, and as I've said, I'm from the State Department for Gender and Affirmative Action in the Directorate of Gender-Based Violence Mitigation. Your question is quite in order, how the government is doing, or what the government is doing to mitigate against gender-based violence.
Yeah.
The critical role of the government in the mitigation of these incidents of gender-based violence is a regulatory framework, that is legal framework and policy Enactment. So the department has been in the forefront developing policies and also initiating legislation framework, which is to curb incidents of gender-based violence, that is one, and also coming up with a framework on how to prosecute or how to enhance prosecution of all perpetrators of gender-based violence. So with that in mind, and that being the government mandate is a regulatory framework, legal and policy framework, we embark on a serious campaign to educate the members of public through capacity development and sensitization awareness on the incidence of gender-based violence. As one of our participants has said, there are various forms of gender-based violence, which most of the members of community, they may not be aware they are indulging into those violation of the law. Therefore, the department has a responsibility to educate members of parliament, members of the public, not to engage into incidents which can lead them to violating the law. To be able to do that, we have gender officers in all the counties in this country, and we work closely with the CSOs as well as the other government agencies so that we can create awareness. We can sensitize members of public on how to prevent or to avoid incidents of gender-based violence. The other role of the government in mitigating this gender-based violence is creating reporting framework. The government has a free toll line helpline which can be used by members of public to report incidents of gender-based violence. We have a line 1135, which is call free, and every member of parliament, every member of public has or is free to engage the government or to engage other CSOs through those hotline services. The other role of the government or prevention of gender-based violence is through enhancement of safe spaces or gender-based protection centers. As you are aware, the president gave a direction during the formation of this government that the State Department should spearhead the development of a legal framework on the establishment and management of gender-based violence protection centers. So far, we have constructed 15 GBV protection centers scattered in various counties, and these are safe spaces where members of public or anybody who feel victimized can be able to run to those gender-based violence protection centers to be given protection as we wait for the integration into the community. So those are some of the activities we are undertaking.
I think on the issue of witness protection, I think Chief Inspector amezungumzia vizuri, but on the policy framework, are your policies in line with the ever-emerging challenges on the ground?
Thank you very much. As you are aware, gender-based violence is not static. It keeps on mutating and coming in different forms. We have been having the National Policy on Prevention and Response to Gender-Based Violence 2014. We are in the process of reviewing that policy, first and foremost to align it with the various emerging issues, one of them being technology-facilitated GBV, which has emerged to be one of the critical issues, increasing the incidence of femicide, which have been discussed here. Most of the cases of femicide, they have a relationship with technology. Therefore, the new policy or the policy we are developing, we have given a whole chapter on how to respond to various technology-facilitated GBV. There have also been other incidents of GBV, which are critical for the prevention of gender-based violence. One of them, as was mentioned here, is engagement of male and boys. The 2014 policy did not put a lot of emphasis on the role of men and boys in the prevention of gender-based violence, as well as in response to gender-based violence. So the current review, which is ongoing, has a whole chapter again on how to engage men and boys in the prevention and response to gender-based violence. So the government realizes always at all time that there are incidents, there are emerging issues in gender-based violence, and we tend to review the policies as they emerge. As you are aware, currently we are also reviewing the Sexual Offences Act 2006. There has been incidents which has been identified through research and data collection that the Act itself has some deficiency, and therefore there is an effort which is going on to review the Sexual Offences Act 2006.
206, yeah.
Yes.
Thank you very much. Allow me now to give it to my colleague, Gloria.
Na nadhani ni wakati mzuri pia kuanzisha mjadala mwingine mfupi tu ambao tutamalizana nao, na ni kuhusiana na masuala ya watoto. Tumezungumzia swala zima la gender based violence, yani unyanyasaji, tukaingia katika masuala ya kina mama yale ambayo wanayopitia nyumbani, yani domestic violence, tukatoka tukaingia pia katika masuala ya wanawake kuuawa, ambalo ni swala ambalo limekuwa likiendelea kukua katika miezi mitatu minne iliyopita, ni huu mwaka. Lakini masuala ya watoto hivi sasa tuko wapi? Je, watoto wanadhulumiwa kwa njia gani? Awali tulijadili tu kwa ujuu peke yake na tukajadili pia masuala ya teknolojia ambayo nitaingia zaidi, labda Makena ataniarifu baada ya hapa kivipi teknolojia inahusiana na masuala ya unyanyasaji, tutaizungumzia zaidi. Lakini Gloria, nadhani tuangazie masuala ya watoto na pia ikiwezekana tusikie Wakenya wawili watatu pia wana yapi ya kutuambia upande ambao uko.
Asante sana Manzu. As we pick the second set of questions, kindly allow me to acknowledge the presence of Mrs. Janet Mwema from the National Council for Children's Services and Mary Kinuthia from Groots Organization. She's a data enthusiast. Maybe before we give Mrs. Mwema an opportunity to address questions raised with regards to children, kindly just let me pick two questions from the audience. Naomba unieleze jina lako, songa hapa kidogo tu. Ujitambulishe, utaangalia huku, ujitambulishe, unatoka wapi, swali lako ni lipi? Nitashika.
Kwa majina naitwa Jennifer Mwangi, nimetoka Mathare County. Niko na swali moja to the police. This is not the first time tunasikia GBV. This is not the first time tunasikia femicide. It's not a new term. So my question is, to what extent ama to what rate can you say that the police has been successful in like maintaining femicide, like ensuring that women are not being killed over nothing? Because at some point I feel like the police are failing. Another point is I feel like our parents are the key role to the GBV. The reason as to why I'm saying this is because it's more of a norm, because I'm so used to like my father beating my mom. So if I'm so used to that and I'm asking my mom and my mom is saying men should be respected, this is the way the society is. So I'll end up in a toxic relationship, knowing very well that this is a toxic relationship, but this is how the society works. So I feel like the parents are the key role to like preventing the GBV, because if my father treats my mom like a queen, I believe my mom should treat me like a queen. Yeah, so I think parents should show us that women deserve ama have a right to the society, not just being treated like we don't exist.
Thank you very much. Maswali yake ni hayo. Tupate swali lingine, naomba usonge hapa karibu, ujitambulishe, jina lako, unatoka wapi na swali lako ni lipi?
Okay, kwa majina naitwa Elizabeth Misheni, mi ni mkaaji wa hapa Kawangware. Kwanza ningependa kushukuru organization ambazo mmepanga hii shughuli. Swali langu ni kwamba niko hapa na rafiki yangu ambaye alidhulumiwa na it's like 10 years hajaipata haki, na yule ambaye alimdhulumu alijiua. So hiyo imefanya mpaka wa saizi anaishi na hiyo stigma, hajaipata haki kwa sababu mwenye angeshtaki apeleke polisi alijiua. So mimi nilikuwa nawauliza kama nyinyi organization ambao mnashughulika na hii mambo, mtamsaidia kivipi? Kwa sababu hata ana mkono mmoja, alibaki na mkono mmoja ambapo ni vigumu hata kufanya kazi. Unaona? Hiyo ni swali yangu ya kwanza, venye mtamsaidia. Ya pili ni hapa Kawangware ni vigumu, unapata ya kwamba kwanza ninawashukuru kwa sababu ukiona hii population ya wenye wamekaa wote wa Kawangware, kufikia hiyo zile ofisi kuripoti maybe kama anadhulumiwa ni vigumu kwa sababu ofisi yenyewe iko mbali. Kitu ya pili, ofisi yenyewe hata kama mnasema mnaempower wamama wapate wasaidike kifedha ndio wa avoid hii dhuluma, hawa wa Kawangware sidhani kama kuna wale wako wamebenefit. Miradi mingi mmepeleka Kibera na hiyo najua. So Hapa Kawangware pia sisi tuko kwa slums kwa sababu tunadhulumiwa sana, especially hawa wanawake wengi hawana kazi, wengi wanadhulumiwa ndani ya manyumba zao, but hawawezi kuripoti kwa sababu hawana uwezo. Na wakienda kwa mfano wakienda kwa polisi, na shukuru naona afisa wa polisi yuko pale, lakini ukweli uliopo ni kwamba nyinyi maaskari ndio mnatuleti down. Criminal akiwa na pesa mnamwachilia, ambapo wanyonge hatuna haki, kwa sababu kama mimi nakaa kwa nyumba sina pesa na ninadhulumiwa kwa hiyo nyumba, nikienda kwa afisa wa polisi nimwambia kwamba ninadhulumiwa hivi na hivi, kuna paka witnesses, lakini utaambiwa ya kwamba there is no witnesses, na hiyo kesi unapata imetupiliwa, yule mwenye kufanya hiyo mambo ameachiliwa. So unapata inakuwa vigumu kwa sisi wakaaji, especially wa Kawangware tumetelekezwa. Miradi mmepeleka Kibera, ningewaomba mlete na Mathare. So also us we are slums. So naomba hiyo ofisi mlete karibu. Wengi wao mama mkiwauliza wako na shida chungu nzima. Mwisho ningependa tu kuomba huyu rafiki yangu mtamsaidia aje kuanzishia saizi, kwa sababu yeye ako na saizi ako depressed mpaka wakati huu, kwa sababu ako na watoto, ako na mkono mmoja, hawezi fanya kazi, na mwenye kufanya hicho kitendo aliaga, so hajapata haki mpaka saizi, anahangaika, maisha ni ngumu. Ni hayo tu.
Asante sana.
Asante.
Very pertinent questions there, Manzo. Kindly allow me to take like two more questions.
Chukua wawili haraka haraka kwa sababu ya muda pia.
Okay. Naomba ujitambulishe jina lako, natoka wapi na swali lako ni lipi?
Okay, mi naitwa Ouma Kamil, natoka Mathare, I'm a girl advocate. Na nimefurahia sana for this conversation yenye inaendelea.
Haya. Nadhani itakuwa vizuri tupate wakazi wa Kawangware. Sawa sawa. Sawa sawa. Nafikiri tutatafuta mama mwingine wa Kawangware mmoja tuje tusikie kutoka kwake, alafu tuje hapa tuweze kupata matokeo.
Na Manzo wamenena, tumewasikiza. Acha tusikie. Wewe ni mkazi kutoka hapa? Utajitambulisha, tueleze. Njoo, songa hapa, songa hapa. Songa hapa tafadhali. Haraka haraka, haraka haraka, muda umeyoyoma.
Gloria,
Jina lako, tuambie jina lako na swali lako ni lipi?
Kwa majina naitwa Evelyn Kerubo, mi ni mkaaji wa Kawangware. Mimi swali langu ni kwenda kwa polisi. Polisi ndio wanatudhulumu sana. Mimi niko na jirani yangu, watoto wake wanahangaika juu baba yao alidhulumiwa, sahi ako Lang'ata na hakuna nini alikuwa nayo, ni kudhulumiwa tu. Tukienda kotini tunaambiwa mtakuja siku ingine, siku ingine, mwaka imeisha. Tunaambiwa witness akiitwa akuji. So maaskari mnaangalia kwanza ule mtu mnafunga.
Asante sana, very pertinent questions there regarding access to justice. Nataka tena mtu mwingine, pengine twende, wacha tuvuke boda, acha tuvuke upande ule mwingine. Nitarudi, tumewapa nafasi. Kuna mwingine hapa aulize swali lake, tafadhali. Naomba uinuke utueleze.
na tafadhali awe ni mama ametoka Kawangware.
Songa hapa tafadhali, songa hapa katikati. Songa hapa katikati na utaangalia huku mbele. Utaanza, tueleze jina lako. Naomba mtulie tafadhali. Tueleze jina lako, unatoka wapi na swali lako ni lipi?
Kwa majina naitwa Evelyn Madali kutoka Kawangware. Mimi nilikuwa na swali nataka kuuliza na ni swali lifanyika hapo Kawangware Primary. Mtoto mdogo kabisa, tunasema poor family. Familia ni ile GS kabisa. Mtoto ni mdogo msichana. Jirani anajiweza, ananunua mandazi hivi.
Anachukua mtoto wa mwenyewe na ni mtoto wa kisichana, anamuita, anamuonyesha mandazi. Mtoto akishaenda huko kwa sababu ya njaa, si kwa kupenda, na wazazi wameenda hustle. Mtoto huyo mwanaume alinajizi huyo mtoto, wakafollow hiyo kitu kwa sababu ako na pesa, mnyonge hana haki. Ndio nataka kuuliza, mnatujibu aje kuhusu vitu kama hizo? Juu watoto wetu wadogo ndio wameharibiwa Kawangware sana.
Asante.
Sijui kama muda unaruhusu Manzu niendelee kuchukua maswali.
Nadhani kwanza tuje tusikie maoni. Kumetolewa maswali mengi, ni tu deal na haya matatizo kwanza, alafu haraka haraka, maanake muda pia hauko nasi. Nitaanza na Chief Inspector, labda utuelezee hisia zako baada kulaumiwa. Ni lawama hizi, na kwa serikali lawama ni kitu cha kawaida. Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema nawasikiza. Sijui mtasema nini kuhusu swala la kesi kucheleweshwa, dhulma zinafanyika. Kwa mfano, mama anasema mtoto anadhulumiwa na kesi ambayo iko. Nadhani after hapo pia itakuwa vizuri utafute asasi uishtaki kesi kama hiyo.
Asante sana Ali. Generally within the police, I know there are some issues of corruptions and bribes which affects the investigation process. However, I just want to assure members of Kawangware and other areas within Nairobi that we have clear guidelines, and this clear guideline speaks towards how police officers are supposed to handle cases of gender-based violence. And one of it is on issues of ethics and professionalism, and also obstruction of justice. So where a police officer, because of misconduct or negligence, we need you to come forward. You report. We have various reporting mechanisms, both internal and external. External, we have IPOA. You can make your complaint towards IPOA and they will be able to assist. Internal, we have Internal Affairs Unit that can look into any complaint by members of the public where a police officer, because of an omission or negligence, has actually affected the investigation process. Then also we had a question on a parent who had been remanded. The role of police is to investigate. Once we investigate, we shall present the alleged suspect in court. Now, it is the role of judiciary to determine whether this person will be admitted on bond or bail of any kind. Hiyo si kazi yetu. Yetu tunapeleka mshukiwa kotini. Koti kama itamfunga ni jukumu lake, but not our role. For us, we don't interfere. So it is the role of the court. But for us, we shall present a suspect in court and the court will give direction. Maybe alipewa bond, but maybe hana pesa ya kutosha ya kulipia hiyo bond, ndiye afanye nini? Kesi ishughulikiwa akiwa nje. So those are some of the things that members of the public need to understand and find a way of how they can be supported. Now, we also have people who interfere with the investigation process. And for us, we have curriculum on obstruction of justice, involving even somebody who interferes with the scene of crime. We can take action against you. So members need to know that if you interfere with the scene of crime, if somebody interferes with the investigation process, whether this person is powerful or it is not powerful, for us, nobody is above the law. And so long as you make complaints, we shall take action against that. Then, yes, lastly, most of the time in terms of investigation, we rely on witness to support the narrative of the survivor.
Haraka haraka, nadhani muda uko na sisi. Yeah.
But where it is only the victim and the perpetrator, the court will look into that. Sometimes you don't need a second person to come and testify. The court may convict an alleged perpetrator just based on the forensic evidence and the narrative of the survivor alone. But where ODPP advises that maybe this person who has been mentioned in this particular statement, there's need for his or her statement, then we shall require that person to come forward and testify. Thank you.
Asante sana. Nadhani muda huko nasi, lakini kuna cases nyingi ambazo zimeweza kusikizwa hapa kutoka kwa wenyeji. Nitachukua hisia zenu kuhusiana na baadhi ya matatizo ambayo yako na ni ipi njia sawa inayofaa kufuatwa, nikianza na Ana pale.
Kwangu mimi nilikuwa napenda niongeze kwa mfano
Una dakika kama 1.5.
asa kuna ile tunaita nyumba kumi. Hii ni kuwasii wananchi wa area ya Kawangware wakuwe wanajua nani kiongozi wa nyumba kumi na unaweza ukamfikia vipi.
Wako na responsibility kisheria kufuatilia mambo kama haya. Jambo lingine ni kwamba Nairobi County kuna centers ambazo zinapeana free mental support and psychological services. Ni vizuri uende kwa ile county office, utakuwa directed. They are free and they are very good. The other thing I would just want to tell to any Kenyan citizen who goes through violence, the first thing you need to know is that please shout. Make sure anytime you see violence, shout, whether it is you or someone else, be able to shout so that help can be able to come.
Naam, asante sana Makena, upande wako kumalizia malizia.
Nasema act to end gender-based violence kutoka kwa kutumia simu yako wewe, mimi, sisi wote, ile picha na video tunapotuma i protect mwenzako. Alafu ya mwisho ni kusema let's use our social spaces from work, from churches, from mosque, and just say no, speak out. And thirdly, report gender-based violence. Say, see, judge, act.
Asante sana Angela, labda utawaambia nini wakazi wa Kawangware ambao umesikia baadhi ya matatizo yao na hata wale ambao wanasema kwamba ni kana kwamba hawana mtu wa kuwasaidia ama pa kukimbilia?
Asante Ali. So wakazi wa Kawangware, kuna ofisi ya Shofco hapa Kawangware. Ningewaomba sana wale ambao wako Kawangware waende kwa hiyo ofisi, unaweza register yourself as a Shofco Urban Network member. Ukifanya hivyo basi itakuwa rahisi wewe kupata nafasi hata ya kupata miradi zingine. Kuna sustainable livelihood programs ambao zinaendelea kwa wale wamama ambao wanahitaji kukuwa more independent, utaweza pata short course. Baada ya hapo, kama hauna startup capital, kuna Shofco Sacco kama hamna habari, ambaye mnaweza saidika na inasaidia watu kama nyinyi na sisi. Kitu ya pili, kwa wale ambao kuna issues ya scholarships kwa wale wasichana, nimesikia issues ya wengine wazazi hawana hiyo uwezo wa kupeleka watoto shule. Tembelea hiyo ofisi, find out, kwa sababu kuna nafasi ambaye watoto wanaweza kuwa registered, alafu depending with the vulnerability of that family, of that home, basi mtoto wako atakuwa recommended. There is a process that we take that child through that is very rigorous, na akiqualify basi atapata nafasi kupata hiyo scholarship aendelee na masomo yake. But pia through hizo sustainable livelihood programs na the Shofco Sacco, wazazi pia wanaweza saidika kufanya hivyo. Na pia kwa hiyo ofisi ya Shofco kuna gender desk ambaye kama kuna hiyo story ya huyo mama ambaye alisema saizi mtoto mdogo ananajisiwa na jirani, any sexual defilement is a criminal case. Na ukifika kwa hiyo ofisi utapatiwa nafasi ya kusaidika, because vile nilisema hapo awali, when we touch that case we are not going to stop mpaka huyo mtoto ama ambaye amenajisiwa apate justice. So we are taking these things very, very seriously.
Asante.
Asanteni sana.
Asante sana Bwana Michael kumalizia, na hata ikiwezekana utupe ujumbe kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kujikinga na dhulma za aina yoyote. Endelea.
Okay, thank you very much. What I would like to tell the citizens of this country is that the government has adequate legal and policy framework to prevent as well as to prosecute any cases related to gender-based violence. I would like to inform members of public that after realizing that there is a challenge with the support of the GBV survivors, the government is in the process of establishing a GBV support fund in line with the global commitment. So we are reviewing and exploring all legal framework to see how we can establish a GBV survivor fund, which will be supporting victims of GBV. The other issue is that on reporting, nobody should be victimized and not report these cases. As I said earlier, there are all kinds of free line which you can be able to use so as you can be able to report all incidents of GBV. The other issue is on counseling and social support. The government has officers placed at the headquarters and others at the county levels. These officers have been trained on counseling, and they are capable of counseling all cases of GBV, as well as integrating the GBV victims back into the society. Therefore, don't run away from the government. Come closer, report these cases. If you need any support from the government, please approach the nearest government office and you'll be supported with all issues To GBV and in most cases the issues of femicide. Thank you.
Asante, asante sana Bwana Kariuki. Labda Dalmas kumalizia pia, je, kuna umuhimu wa kufanyiwa counseling?
Asante sana. It's very important. GBV has long-lasting effects on the mental, even the way we feel and how we behave. So it's important that we seek support. And we have said there is help for the survivor. There is also help for the perpetrator, that you can seek help. You can come and look for ways that you can be a better person. There are different ways of seeking, of looking, of solving issues. Issues will be with us, so it doesn't have to end with a conflict that will end with something that will be perpetrated and will be a criminal effect. So finally we say, yes, there is hope, even for those that have been violated physically, emotionally, there is hope and there is support. Thank you.
Asante sana. Ushauri nasaha ni jambo la msingi sana kwa yule ambaye labda amepitia dhulma za jinsia ama unyanyasaji wa aina yoyote. Kwa Wakenya wetu ambao wako hapa siku ya leo, nasema asanteni sana. Kuna wageni wawili muhimu kutoka shirika la Groots. Tuko na Mary, sijui kama yuko hapa. Nadhani itakuwa vizuri ukisongea karibu tumpate. Naam, yuko naye pale. Nitampisha Gloria kidogo amalizie kabla ya kuja kufunga kipindi chetu.
Naam, asante sana Manzu. Hapa niko na mwakilishi kutoka National Children's Council from the Ministry of Labor. Kuna baadhi ya maswali ambayo yameweza kuulizwa ambayo yanagusia watoto. Naomba usonge hapa tu karibu, jitambulishe kisha utueleze. Tumesikiza kwamba kaunti kama Busia inaripoti visa takribani 7,000 vya kunajisiwa watoto. Pale kutoka Ministry of Labor, ni nini ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba visa hivi mnakabiliana navyo vilivyo? Nitashika hiyo.
Asante sana Gloria. Kwa majina naitwa Janet Mwema, afisa wa watoto kutoka baraza the National Council for Children Services, na ni furaha kuwa hapa siku ya leo ambapo tunaongea masuala kuhusu gender based violence, na la muhimu ni kujua ya kwamba violence against children is one of the gender-based violences perpetrated against our children. And in this our nation, I need to rally upon and call upon every stakeholder to work closely with the government, including the Minister of Labor and Social Protection, National Council for Children's Services, Directorate of Children's Services. Na wananchi wote, cha muhimu ni kujua ya kwamba katika kila sub-county tuko na sub-county children office. Hata hapa Dagoretti tuko na ofisi Kawangware. Muensure ya kwamba mmetumia hayo maofisi ndiposa watoto wetu wapate kuwa na haki. Na tumeunda sheria that is Children Act Cap 141, which came into force in 2022 to ensure that all the children of Kenya, they are protected amidst all vices, including violence against them. We can also report cases of children through a national toll-free line 116. Hiyo ni ya muhimu kwamba tupate kujulisha watoto wetu wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani na wakiwa katika kila sehemu ya nchi, wajue ya kwamba serikali ipo pale kuwashika dau na kuwashika mikono na kueneza injili ya kwamba watoto wako na haki, na kama serikali tumejitolea kulinda haki za watoto wetu.
Asante sana. Thank you very much, Manzu. Also here I have Mary Kinuthia from, just stand there, it's fine. Mary Kinuthia from Groots Organization. She's a data enthusiast. Maybe just talk to us. It's not just numbers. These are human beings. When we talk about femicide, women being killed, children being defiled, women being facing violence, physical violence, these are not numbers. In terms of data, where do we stand as a country in terms of just curtailing these vices? I'll hold it. I'll hold it for you.
Okay, thank you very much. My name is Mary Kinuthia. I'm from an organization called Groots Kenya, that is grassroots organization operating together in sisterhood. This organization ni shirika la kina mama na wasichana hapa mashinani kama hapa Kawangware, na siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu tumefika hapa kama Groots Kenya ili tusikie kama wamama kweli wa Kawangware mko na sauti. Na siku ya leo nimesikia Mko na sauti na mko na uchungu ya yale mambo ambayo inawafanyikia kama wamama na wasichana. Kazi yetu kama Groots Kenya, shirika la mashinani, ni shirika ambalo limeingia mashinani likajiuliza, kama hawa wamama wa Kawangware wamelia leo, siku ya leo tumesikia kesi nyingi sana, lakini hakuna ile inaonekana inajulikana haswa kwa polisi, ingine haijafika kotini. Kazi yetu kama shirika ni kuingia kule mashinani. Kwanza tunachukua data. Data ni kumaanisha ni wamama wangapi jana usiku walipigwa, ni wasichana wangapi walinajisiwa, ni watoto wangapi wamefanyiwa hili na lile. Kwanza tuwe na ile inaitwa citizen generated data. Hii ni truth ya mwananchi, kwa sababu hili jambo ambalo limefanyika limefanyika kwake, halijafanyika kuna maofisini, ni hapa mashinani. Tunapochukua data, tumejua mama amepigwa usiku, amekatakatwa. Kazi yetu kama Groots Kenya ni kushika wamama na kuwapatia nguvu, ile inaitwa capacity building. Tumesaidiwa sana na UN Women kuweka ile elimu ili watu wajue from here tunaenda wapi. Nimesikia uchungu sana nikisikia kesi zimeripotiwa zikafika kotini zimekaa hivyo, lakini kazi ya Groots Kenya hapa mashinani ni kuhakikisha wamama mshikane mikono. Kama mama mmoja amedhulumiwa, mnaenda kama team. Hiyo team ndio itafuata hiyo kazi, isiishie kwa polisi, iende muende kama kikundi, muende polisi, muende kotini. Kama tunahitaji kutoa sauti, tunatoa sauti tukiwa wengi. Data ambayo imechukuliwa na sisi wamama kutoka mashinani, tuko na tool inaitwa Kobo Tool. Kobo Tool inaulizia miaka ya mtu yule amemnajisi, ni mwanamume amempiga, ni bwana yake, ni nini nini. Iko na maneno mingi sana. Kwanza tujue ni nani amefanya hiki kitendo, alafu tukimalizia na hiyo data tunaituma kwa secretariat ambao wana analyze. Kwa saa hii nikiulizwa Groots Kenya ni akina mama wangapi ambao wamepigwa Kiambu tunajua, Bungoma tunajua, lakini kuanzia leo, kwa sababu tumesikia sauti ya akina mama hapa Kawangware, tutaomba maombi ili nao Groots Kenya ifike hapa mashinani Kawangware, ishikane na wamama na wale wazee ambao wanaungana na wamama na wasichana pamoja, ili tuungane pamoja tupigane na hizi dhuluma za kijinsia.
Asante sana mwenzangu Manzo ananiarifu kwamba muda umetupa kisogo. Kwa wakazi wa Kawangware wale ambao hatungeweza kuchukua maoni au maswali yenyu, tunaomba mtuwie radhi, ila tunatumai kwamba yale ambayo yameweza kujadiliwa kule mbele yatakuwa ya maana na yatafaa katika vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Kwako Manzo.
Asante sana. Mimi nitasema tu kitu cha kwanza, asanteni kwa wakazi ambao wamejitokeza. Kumbe sauti munazo. Sasa tokeni mzungumze, tokeni mutende ile haki ambayo inahitajika kutendeka, si ndio? Iwapo unakuta kuna kosa mahali hapo mashinani, inaanza na wewe kuchukua hatua, unafika kituoni na unapata usaidizi. Kweli urongo? Asanteni. Tukianza hivyo, mabadiliko yakianza chini kuja juu kidogo, hata wale viongozi wataona kwamba mwananchi sauti yake ina nguvu kushinda hata ile sauti ya viongozi. Kwa hiyo mkianza kuchukua jukumu katika masuala ya kupinga dhuluma za jinsia ama unyanyasaji wa aina yoyote, ile sauti mmetoa hapa mkikaribia wenzenu ndio muitumike kule nje, angalau pia muweze kuchukua hatua. Asanteni sana, asanteni kwa wageni wetu ambao wamefika hapa. Niko na Damascus bila Damaris kumradhi, niko na mzee wangu hapa Kariuki, asante sana kutoka State Department. Asante Angela kwa kuweza kufika kutoka Shofco na vile vile kutoka UN Women. Asante sana Makena kwa kufika. Afisa Chief Inspector of Police, asante sana. Hatukuja hapa kukusulubisha. Hizi ndizo hisia za Wakenya wanavyochukulia sura ya polisi. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni vizuri pia polisi wachukue jukumu hili la kuona wapi tumekosa. Kitu kizuri nimekubali ukisema kwamba tuna ufisadi hapa ndani tunapingana nao. Hii peke yake inamtoa yule Mkenya pia kukupa nguvu kuweza kupigania kule nje. Asante sana na Anne kutoka Plan International. Nawashukuru sana nyote. Kuna Kuria pia alikuwa hapa pia, asante sana kwa kufika na wageni wengine ambao wamefika. Aisee, mimi nimefurahi sana. Mwisho kabisa, kuna bwana anaitwa Andrew alikuwa hapa, ametupa ushauri mzuri kwamba kama wazazi tuchukue jukumu sisi wenyewe kulinda maadili katika jamii.
Unanielewa? Hiyo ndio njia pekee ya kuzuia visa vya dhulma na ndio njia pekee kwa visa vya mauaji ya wanawake, femicide. Nadhani tukianza kama mzazi unaipeana kwa mtoto na tunakwenda hivyo, wakati wanapoendelea kukua, basi hatutokuwa na visa kama hivi. Maadili mema iwe ndio ngao yetu ambayo itakayotuongoza. Kutoka kwetu, kwa niaba ya wenzangu ambao tumesaidiana kufanikisha matangazo haya, aisee, shukran sana kwa mashirika yote ambayo yamekuja. Hivi ni baadhi ya vipindi ambavyo tungependa kuchukua jukumu kama wanahabari kufikia wananchi, kuhakikisha kwamba wanapata fursa ya kupaza sauti zao.